Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
So actually ndio nilikuwa natafuta pale Dubai, nilikaa wiki 2. Baada ya hapo nikapata, nikamtumia yeah, nikamtumia moja kabisa black ambayo mimi ndio nilipenda, lakini hakuitaka ya rangi ya black, ambayo ni two seat kwa nyuma, ina like a champagne glasses, ina kafriji na nini, umeona.
Okay.
Akasema sitaki, nataka hiyo rangi ya blue, umeona. Lakini nadhani nimepost ile picha, kuna post picha nimepost, nilikuwa showroom pale. So that was yeah.
Na zile gari.
So that was it was in Dubai. Kwa hiyo alipenda interior, hakutaka, hakuwa na wasiwasi sijui left hand au sijui nini, akaspend.
Oh yeah.
So mimi nashangaa mtu akwambia fake. Jamani, gari zimekuwa simu.
Watu wanasema ni fake, yeah.
Watu wanasema ni fake bwana, mzigo sio wenyewe ule.
Unajua unashindwa kuelewa Diamond anadili na brand kubwa duniani.
Mm.
Hakuna, na sio kama watu hawaangalii.
Mm.
Mra hivi wewe Rolls Royce kuachia kabisa utoe Rolls Royce fake.
Mm.
Hiyo Rolls Royce fake inatengenezwaje kwanza? Hebu nisaidie mimi hapo tu. Unajua watu wanataka kujitiaga ile upotofu, nini, kujitia ujinga usiokuwa nao.
Mm.
Umeelewa? Hebu angalia wametafuta hapo hapo kuna Bill of Lading wameipost. Na ile Bill of Lading imeandikwa kabisa. Rolls Royce 2021 Cullinan Black Badge. Umeelewa vizuri?
Hamku release nyie hiyo.
Si tuilizi wapi? Mbona ya kwanza walitafuta wao? Wakasema oh, sijui hii gari sio ya kwake, ni ya Wasafi Limited, ni ya sijui na Joe, sijui wanashindwa kuelewa. Kuna kampuni inaitwa Wasafi Media ambayo ndio inadili na hizi hapa media.
Mm.
Inamba na TV na radio.
Yeah.
Alafu kuna Wasafi Limited ambayo inadili na music business.
Lebo.
Hebu tuweke sawa, tuwekane sawa hapa.
Mm.
Mna, kuna kampuni ziko mbili. Kuna Wasafi Media. Sasa unajitia unaenda kutafuta TRA huko. Unatafuta Bill of Lading sijui iko shipping line. Unatafuta sijui nini. Hivi unashindwa kwenda BRELA kutafuta kujua kuna kampuni ngapi za Wasafi?
Oh yeah.
Kwa hiyo unajitia ujinga ambao usiokuwa nao. Basi hata kama unataka basi tuombe tutakupa. Basi sisi wachoyo.
Watu walikuwa na maswali pale ambapo huko Dubai ile gari inaonekana tu imefika Bongo, alafu imefika Bongo wengine wanasema container ni container local pia la hapa hapa.
Mm.
Haikuweza kuoneshwa ilitoka huko Dubai mpaka imefika na mpaka inaingia, lakini inaonekana gari tayari ishafika Mbezi, inashushwa and stuff like that.
Sasa mimi nakutumia hizi picha wewe ziposti wewe.
Mhm.
Sawa, maana tuachane na hilo swala.
Mm.
Toka inapakizwa Dubai inapaki kila kitu.
Bora.
Aya, wewe hii wewe utadili nazo wewe mwenyewe, mimi sitaki kabisa.
Maana maneno yamekuwa mengi. Mara
Sasa mimi nabishana kitu ambacho nakijua sasa sio.
Oh yeah.
mara used sijui akazuma hadi matairi pale
Babu
Ni matairi yeah.
ni 0 kilometer.
tairi imeingia vumbi wakati inashushwa.
Mm.
Oh yeah.
Sasa hivi unafahamu, kwa hiyo nataka tairi ile la kashata kama la trekta.
Jamaa, maana ndio watu wanadai hivyo kwamba ni used sijui.
Si ndio nakwambia wameshakosa, wanasema hivi, Antonio nani?
Kuna mtu anaitwa Antonio sijui mzungu anaitwa Antonio sijui.
Wamtoe Antonio unamjua wao.
Oh yeah, wakati unatuma
Bwana gari hapa. Hebu angalia iko kwenye trailer, hiyo namba ya gari ya wapi? Hilo trailer la wapi? Wakati inapakishwa inapelekwa kwenye
Labda Amani Madebe pia naye ahusike.
hii Dubai. Oh yeah.
Amani Madebe pia nakuomba uzoom
Anaweza akazoom hapa.
Oh yeah.
sababu ya live kupitia Wasafi Media pamoja na Wasafi TV.
Hiyo ime wapi?
Amani hapo amezoom hapo, sio?
Ni hapo imepakiwa kwenye trailer ndio inapelekwa.
Ngoja nikuongezee mwanga hapa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Sasa
Mwanga na upataje tena hapa?
Jamani macho matatu hayo.
Hapo sasa.
Hapo nadhani ameipata. Watazikuta pia kwenye Wasafi Media, right?
Sio kwa sababu at the end of the day
Oh yeah.
Yeah.
sio kila kitu unajua unazungumza oh sijui hivi na hivi, hapa gari ndio inapakizwa kwenye container.
Mm.
Oh yeah.
Hiyo hapo.
Okay. Oh yeah. Nadhani Madebe ana zoom hapa.
Tena ile video yao hiyo wanakuwa nini na nini na nini, wajibu waipost hiyo gari inapakiwa hapo Dubai.
Ehe. Hapa ni DXB hapa.
Mhm.
Yeah.
Bado nataka picha zingine zipo nyingi, sema waseme tu zingine.
Madebe ametisha, Madebe ametisha, Madebe ametisha.
Ameshasema sio wachoyo. Mkitaka ombeni mtapewa.
Hizo picha zipo.
Sio mnaenda huko mbali, ombeni vitu mpewe.
Hapa Dubai ndio container limeshafungwa hilo hapo, picha hiyo hapo hapo.
Haya twende Amani Madebe.
Oh yeah. Amani kazi yake ni kuzoom tu leo. Lakini pia kwenye Wasafi Media utazikuta hizi picha.
So at the end of the day sasa huwezi kubishana na mtu. Ndio maana nimesema narudi pale pale.
Mm.
Ili mradi mtu naye aonekane kaongea.
Mm.
Yeah.
Umeshaelewa vizuri?
Mm.
Mwache aongee na sisi kwa ajili ya mazungumzo kama haya sisi anatusaidia sana. Umeona? Kwa hiyo
Unahitaji. Debate iliyokuwepo pia ni kuhusiana na gharama ile gari. Post ambayo ilienda kwenye social media ilikuwa inasema ile gari ni bilioni 2 na milioni 181 pamoja na 475,114. Na watu walikuwa wanaenda wanaiangalia bei yake, wengine wakidai ni dola 380,000, wengine pia wakisema ni dola 650,000. Exactly hii bei mpaka limefika hapa gari ni shilingi ngapi? Kwa sababu wewe ndio ulienda mpaka kule Dubai na kuinunua.
Mimi nadhani narudia tena. Wacha wao kwa sababu kuna Unajua hivi vitu vingine watu wanatoka wanatoa picha kwenye TRA, sio wanatoa wapi na wapi. Mimi nadhani ndo gari ya kwanza Tanzania sasa hivi yalipiwa kodi kubwa kuliko gari yoyote.
Oh yeah.
Nazungumza tena. Gari ya kwanza Tanzania ya saluni, gari ya saluni ambayo imelipiwa kodi kubwa kuliko gari yote. Sasa kabishana na TRA afu mimi nawasubiri.
Asante.
Tuendelee kingine.
Hicho ambacho
So kwenye dola 380,000 na dola 600,000.
Asema hivi, wao wataenda kupata value kule kule TRA.
Yeah. Aha.
Na wengine wana washikaji sio TRA sio wafanye.
Ila wakiomba mtawapa details.
Wakiomba, sio ni mimi kwa ajili ya nini?
Watazikuta kule.
Kule si zipo, sio wanapata kule bile. Kwani wao hawazijui? Washazipata, wanaogopa kuziweka mitandaoni tu.
Lakini
Kuzipata washazipata. Kwa hiyo sasa wanaogopa sasa, kwa nini sasa? Kwa sababu sisi tunatafuta iwe bei chini, kwa nini iko bei juu? Kwa hiyo hapo wanahangaika. Sio, unanielewa?
oh yeah.
Mimi najua kawashapata, wanajua, najua kila kitu wanavyo.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwa mshikaji na mshikaji wake TRA anajua nini, na kwa sababu kila kitu kinajulikana na gari iko one piece.
Oh yeah.
So kama ni one piece ni rahisi tu kuandika Rolls Royce Cullinan kwenye
Ni rahisi.
Inakuja pale.
system utaipata tu ya TRA.
Oh yeah. Utata mwingine ulikuja ni kuhusiana na ukiangalia hata the way ambavyo hii gari imezua maneno mengi ni pale ambapo mwanzoni ilivyokuja ile Rolls Royce, I mean Escalade Cadillac ile ambayo ndo unasema sasa ndo kama ya pili, lakini ndo kumbe mwanzoni ilikuwa ndo order, ikapostiwa imetembea kilomita 36 tu, na watu wakaona labda hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kupakiwa na pale ilivyoshushwa mpaka imeingia ndani, lakini mpaka sasa hivi Rolls Royce haijapostiwa kilomita, bado watu wanajiuliza ni kweli 0 kilometers.
Ndio kwanza. Asemi itabidi nitoke hapa niende kama ni swala hilo gari imeondoa pale ikiwa na kilomita 83
Oh yeah.
Dubai.
Dubai.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka hapa na uhakika haitozidi hata kilomita 100.
Okay. Hicho ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni, watu walivyokuwa wanazungumza kuhusiana na hiyo gari yuzi na vitu kama hivyo, ndio sababu ambayo ilipelekea pia Diamond akawapostia kwamba yani achana na hiyo ambayo mnaiongelea sasa hivi, kuna Bentley na hiyo Lambo bado ziko njiani zinakuja.
So Ndugu yangu nimepewa oda tu mpaka sasa hivi, lakini kwa ukweli ya ziko njiani.
Okay, zote mbili.
Zote mbili.
Mimi nikiambiwa tu mimi shughuli yangu ni
Na mapikipiki.
Bado kuna mapiki.
business manager wa WCB.
Yeah.
Kwa hiyo ninapoambiwa toa fungu hili likanunuliwe, mimi natoa, nitafanyaje?
Okay.
Msanii anataka kuenjoy, wacha enjoy, tutoe.
Oh yeah.
Ilionekana pia comment ya Zari ndio iliweza kuzua vitu vingi sana, watu wakaanza kuzungumza kwamba gari ni fake na vitu kama hivyo, baada ya Zari kusema kwamba anashukuru au anafurahi kuona kwamba Diamond amechukua rangi ile ambayo walikubaliana. So it seems like walijadiliana wao kama wao.
No. Wakati niko Dubai, Zari alikuwepo hapa Tanzania.
Okay.
Yeah, so I think at that time natuma zile gari kwa sababu nilituma gari nyingi tu, sio gari moja.
Oh yeah.
Gari nyingi nilituma.
Okay.
So nilituma gari ya mwaka 2019, nikatuma ya 2020. Kuna moja 2020 nilipata kali, lakini ilikuwa na kama kilomita 500 hivi. Akasema mimi sitaki, nitafutie 2021. Na ndio hicho ambacho nilikuwa nikitafuta, na ndio hiyo nitafuta nikaipata.
Kisha adabu kabisa.
Okay.
Na hivyo amtumia sasa, ndio hiyo nikapata black na blue.
Yeah.
Lakini sasa arudi yeye na wakati wako na Zari wakasema bana, hiyo ya blue ndo alishauriana. Mimi nikadeliver ambacho kitu ambacho
Okay. Kwa hizo kilomita 83 zilikuwa ni za kutoka wapi mpaka wapi?
Yeye bwana ni businessman.
unajua ni gari lazima zifanye testing.
Oh yeah.
Yeah.
Oh.
Sasa 83 hata gari ikiwa kilomita 100 bado ni zero
Ametembea wapi?
Bado ni zima, bado ni mpya hiyo.
hiyo.
Oh yeah.
Ni bado zero.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.